إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد أيها المسلمون، فأوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فإنها وصية الله في الأولين والآخرين. قال عز من قائل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Enyi Waislamu, tukiwa katika Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Ramadhan wa mwaka wa 1443 lilhijra, hapana shaka ya kwamba Waislamu tulioko katika mji huu sote tunafahamu yale yanayojiri hivi sasa, na miongoni mwa yanayojiri wakati huu ni kwamba Waislamu hivi sasa wameingia katika mawimbi ya mambo ya kisiasa, wameingia katika duara la mambo yanayohusiana na uchaguzi wa madaraka mbalimbali, na kadhia ambayo inashikana na khutba ya Ijumaa yetu ya leo ni kadhia mbili. Kadhia ya kwanza kuhusiana na maudhui haya ni kutokamana na kwamba wapo miongoni mwa Waislamu, si idadi ndogo, ambao wamekuwa na hamu ya kutaka kupata fursa ya kuingia katika uongozi. Na kadhia ya pili inayoshikana na maudhui haya ni Waislamu wale ambao hawapapii au hawatafuti uongozi, bali wao ndio wanaopewa majukumu la kuwachagua wale wa viongozi. Masala haya mawili ni masala muhimu sana katika Uislamu. Bila kuwapeleka mbali kuhusiana na mambo yanayohusu mifumo ya kisiasa na msimamo wa kisheria kuhusu mifumo kama hiyo, tunakwenda moja kwa moja katika mafundisho ya Qur'an na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwetu sisi Waislamu kuhusiana na kadhia hizi mbili. Tukiwa katika msimu huu na nyakati hizi ambazo mambo haya yamepamba moto na yataendelea katika hali hiyo miezi inayokuja kadhaa hadi kumalizika. Hivyo basi hapana budi kwetu sisi Waislamu kufahamu mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, msimamo wa Uislamu kuhusiana na kadhia hizi. Tukishika kadhia ya kwanza tutakayozungumzia katika Ijumaa ya leo, masala ya Muislamu kutafuta uongozi wa aina yoyote. Swala hili Mtume sallallahu alayhi wasallam alilizungumza kwa kina, na muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Waislamu ni kwamba anawatahadharisha umma wake Waislamu wajiweke au wafanye bidii iwezekanavyo wakae mbali na uongozi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah azza wa jalla amemjuza miongoni mwa mambo ya ghaib yatakayotokea mbele ya akhiru zaman. Mtume alayhi salatu wasalam akasema fi hadithi Abi Huraira, innakum satahrisuna ala al-imara, enyi Waislam, hakika itakuja wakati mtakuwa mnapapia uongozi. Wa innaha satakunu nadamatan wa hasratan yawm al-qiyama, lakini mjue ya kwamba huo uongozi mnaotafuta siku ya kiyama itakwenda kuwa ni fedheha na majuto. Fa ni'matil murdi'atu wa bi'satil fatima, basi ni raha iliyoje, ni mazuri yaliyoje kwa yule anayepapia uongozi akenda akaupata uongozi. Bila shaka atapata mambo mazuri yanayokuja na uongozi kulingana na yale maslahi yanayokuja na uongozi anayotafuta kuyapata. Kwa hivyo atayapata yale maslahi anayoyapigania, yale maslahi yanayokuja pamoja na uongozi, yale mambo ya tunu na neema zinazokuja pamoja na uongozi ataupata, ikiwa ni mali, ikiwa ni cheo, ikiwa ni nguvu, ikiwa ni madaraka na mengineo na mengineo. Hayo mambo huyo anayepapia uongozi atayapata, lakini hayo ni hapa duniani. Fa ni'matil murdi'a wa bi'satil fatima, lakini siku mwanadamu huyo atakapoachana na dunia, atakapoingia kaburini kuelekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, huo mwisho wake huko mbele utakuwa ni mwisho mbaya. Si hilo tu, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine ya Abu Huraira radhiyallahu anhu kadhalika akawaonya Waislamu wanaotafuta uongozi, wanaotafuta kuwa katika madaraka na masulia ya aina yoyote, waelewe ya kwamba kazi hiyo na jambo hilo ni la hatari. Qala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, wailun lil-umara, wailun lil-wuzara, wailun lil-urafa, Wailun lil umana. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, ole wao wale waliopata uongozi wakawa wao ndio watawala, wao ndio wasimamizi wa mambo ya watu, wao ndio wafalme na viongozi wanaopeleka mambo ya watu. Ole wao. Wa wailun lilwuzara, na ole wao mawaziri wanaowasaidia hao viongozi. Ole wao mawaziri nao. Wa wailun lilurafa, na ole wao urafa jamu arif, na arif ni viongozi ambao wanateuliwa au wanapewa madaraka yaliyo ya chini kidogo, wanaomwakilisha yule kiongozi mkuu, kiongozi wa majimbo, kiongozi wa kabila, kiongozi wa mitaa, au wanaitwa arif. Hao nao pia wamepewa tahadhari, ole wao. Wa wailun lilumana, na ole wao wale waliokabidhiwa amana, wale waliopewa masulia ya aina yoyote kusimamia, trustees waliokabidhiwa amana, iwe ni ya shughuli yoyote, madaris, mali ya mayatima, misikiti, taasisi mbalimbali, aina yoyote ya masulia na amana watu waliopewa, wote hawa ole wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza imekuwaje ole wao. Wailun lahum limadha ya Rasulullah? Anasema la yatamannayanna aqwamun yawm alqiyama wullu min hadha al-amri shay'an annahum kanu bithurayati muallaqin. Hawa watu siku ya kiyama watakwenda kuwa na majuto, watatamani lau kama hapa duniani wangalikuwa, lau anna dhawaibahum muallaqatun bithuraya. Katika riwaya nyingine, lau annahum kharru min athuraya. Hawa watu watatamani siku ya kiyama lau kama nywele zao zingalikuwa zimeangikwa katika nyota ya Thuraya. Yatadhabdhabuna baina samai wal ardh, wanaolea au wanaregarega baina ya mbingu na ardhi. Katika riwaya nyingine, watu hawa waliotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam watakwenda kutamani yaum alqiyama annahum kharru min athuraya wa annahum lam yalu min amri nnasi shay'an. Watakwenda kujuta na kutamani laitani wangalikuwa wameanguka kutoka kwenye nyota ya Thuraya kuanguka chini ardhini, hiyo ni afadhali kuliko kwamba wao wamekwenda kujitweka masulia hayo duniani waliojitweka. Kutokamana na haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwangalifu mno pindi anapokaa na sahaba zake, pindi anapokuta miongoni mwa sahaba zake kuna sahaba ambaye ana hamu, ameonesha ishara na dalili ya kwamba ataka uongozi, Mtume alayhi salatu wassalam akawa anamuonya na kumkataza. Mmoja wao ni Abu Dharr radhiyallahu anhu, Jundub ibn Junada. Siku moja Abu Dharr alimuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ala tastamiluni, waonaje ukanipa masulia, waonaje ukanipa uongozi fulani na madaraka fulani niwe na yasimamia ya Rasulullah? Mtume alayhi salatu wassalam fadharaba biyadihi ala mankibi, akampiga bega lake kwa mkono wake Mtume alayhi salatu wasalam, kupiga bega la Abu Dharr, akamwambia ya Aba Dharr, ewe Abu Dharr, inni araka mru'un dha'ifan, mimi nakuona kwamba wewe ni mtu ambaye ni dhaifu, masala ya uongozi hutayaweza.
Wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, na mimi nakupendelea wewe Abu Dharr lile jambo ambalo mimi najipendelea nafsi yangu. Kwa hivyo fala ta'ammaranna ala ithnain, usijaribu katu katika maisha yako ewe Abu Dharr kuwa ni kiongozi juu ya watu wawili tu peke yake. Wala tawallayanna mala yatim, wala usiwe msimamizi juu ya mali ya mayatima. Fa innaha amana, kwa sababu huo uongozi ewe Abu Dharr ni amana. Wa innaha yawma alqiyamati khizyun wa nadama, na siku ya kiyama huo uongozi utakuja kuwa ni fedheha na majuto mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Illa man akhadhaha bihaqqiha wa adda alladhi alayhi fiha, isipokuwa yule ambaye ataubeba uongozi huo, atachukua uongozi huo kwa haki yake na atekeleze yale yanayompasa yeye kuyatekeleza ndani ya uongozi huo. Abdurrahman ibn Samura radhiyallahu anhu kadhalika ni sahaba mwingine ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia, ya Abdurrahman ibn Samura, ewe Abdurrahman ibn Samura, la tas'al al-imara, usiombe uongozi wa aina yoyote. Fa innaka in u'titaha an mas'alatin, kwa sababu lau utapewa huo uongozi ewe Abdurrahman, kwa kuwa umeomba ule uongozi, umeutafuta, ukawaambia watu wakupe uongozi, ukapewa, ukilta ilaiha, basi jua ya kwamba utakuwa peke yako katika huo uongozi, hutapata msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa ni wewe peke yako umeingia ndani ya uongozi. Wa in u'titaha, walakin law utapewa uongozi huo an ghairi mas'alatin, bila ya wewe kutafuta wala kuomba huo uongozi, u'inta alaiha, utasaidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, atakupa usaidizi. Allah jalla jalaluhu atakupa tawfiq. Allah subhanahu wa ta'ala yusaddidu khutak. Allah azza wa jalla yuaziruk wa yakunu fi aunik wa yusaiduk. Lakini sharti ni kwamba ule uongozi wewe hukwenda kuutafuta, umekujia. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu anasema, dakhaltu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ana wa rajulani min bani ammi, niliingia siku moja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi pamoja na watu wawili miongoni mwa watoto wa ami zangu. Faqala ahadu ar-rajulaini, mmoja kati ya wale watoto wa ami zangu akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, amirna ala ba'dhi ma wallaka Allahu azza wa jalla, tupe katika baadhi ya uongozi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekuteua nao, ewe mjumbe wa Allah. Waqala al-akharu, na yule mwenziwe naye alisema mithla dhalik, kama vile alivyosema yule ndugu yake. Faqala lahuma sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia kuwajibu, inna wallahi, inna wallahi la nuwalli ala hadha al-amal ahadan sa'ala wala ahadan harasa alayhi. Mfahamu na muwe na uhakika ya kwamba sisi, yani yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatumkabidhi wadhifa huu, hatumkabidhi masulia haya mtu yoyote aliyekuja kuomba kwamba nataka kuteuliwa kuwa ni kiongozi. La nuwalli ala ahadin sala wala ala ahadin harasa alayhi, wala mtu yoyote ambaye ameupapia ule uongozi hatumpi ngo. Haya ni maneno ya Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi. Na hii bila shaka Ni hidayah kubwa ya Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi, ili kuokoa umma wa Kiislamu, ili kuleta misingi ya uadilifu katika uongozi. Maana yule ambaye ataupapia uongozi siye kama yule ambaye amekuja kuteuliwa na watu akapewa bila ya yeye mwenyewe kutaka, bila yeye mwenyewe kuomba. Ndio wanazuoni wanatuambia katika vitabu vyao vya elimu, akiwemo Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alayhi, naye ananukulu kutoka kwa wanazuoni waliotangulia nyuma kina Al-Muhallab ibn Abi Safra, ya kwamba alhirsu ala alwilayati huwa sababu fi iqtitali an-nasi alayha. Ibn Hajar ananukulu maneno haya kutoka kwa Al-Muhallabi ya kwamba ile pupa ya watu kutafuta uongozi ndiyo sababu ya kupelekea watu kupigania ule uongozi, watu kupigana na kukosana na kuharibiana majina na kuchafuana suma zao na hata kuwekeana chuki za hali ya juu fi dini Allah azza wa jal bisababi alwilayati wal imara. Anaendelea kusema fasufikat ad-dima wastubihat al-amwal wa'adhuma al-fasadu fil ardh. Kwa ajili ya hayo damu za watu zilimwagwa, kwa ajili ya hayo mali iliharibiwa ya watu, na kwa ajili ya hayo ufisadi ukazidi na kuenea kati ya watu. Limadha? Bisababi alhirs ala alwilayati walimara. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata taibin. Alhamdulillah alwahid alahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمون، tumeona katika khutba ya kwanza ya kwamba uongofu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwongozo wake katika kadhia hii ya kwanza ni kwamba hatakiwi Muislamu kutafuta, kupapia na kupigania uongozi na madaraka ya aina yote, kwa sababu ambazo Mtume alayhi salatu wasalam amezieleza bayana, kwa sababu ya majuto yaum alqiyama, kwa sababu ya khizi na fedheha yaum alqiyama, kwa sababu ya yale mambo ambayo atakwenda kuyatamani yule aliyebeba na kukabidhiwa yale madaraka yaum alqiyama, madaraka ya aina yote. Watu watatamani lau anna dhawaibahum muallaqatun bithuraya, lau kama vichwa vyao nywele zao zimeangikwa juu ya nyota ya Thuraya, na wao wanaolea baina ya mbingu na ardhi hapa duniani, afadhali wangefanywa hivyo kuliko kubeba uongozi. Katika riwaya lau annahum kharru min athuraya, lau kama wangalianguka kutoka kwenye nyota ya Thuraya mpaka chini ya ardhini wakafa, lakini wasingebeba ule uongozi. Kwa ajili ya haya ndiyo ikawa mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam fi babil wilayati wal imara an la yas'ala almuslimu anha, kwamba Muislamu asiulize wala asipapie wala asitafute. Unakujaje uongozi? Uongozi unakuja kwa kupewa, unakuja kwa kuteuliwa. Ni watu wakwambie, ewe fulani, tunakutaka uwe uongozi wetu, kwa sababu ya sifa ambazo wameziona kwako, kwa sababu ya maadili ambayo umesimama nayo. Ndio watu walio na fahamu, watu walio na akili, wala sio walevi, wala sio watu wasiokuwa na maana, wala sio watu wapuzi, watu walio na akili na fahamu na elimu ndio wanaokuja kukuambia, ewe fulani, hebu chukua uongozi. Na haya ndio yaliyotokea Fil ummati alislamiyya fi alqurun alula, katika umma wa Kiislamu katika karne za kwanza, katika vita vya Mu'ta, vita ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka viongozi maalum akiwemo Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu. Ndani ya mapambano ya vita vya Mu'ta, Abdullah ibn Rawaha ustushhida radhiyallahu anhu, akauawa. Bendera ya jihad haifai kuanguka. Uthman ibn Aqram radhiyallahu anhu al-Ansari amekuwa hapo pamoja na Abdullah ibn Rawaha, ndiye jirani yake katika vita. Anaona bendera inaanguka, Abdullah yuanguka, akachukua bendera akaikamata yeye. Lakini anafahamu kwamba mimi nimechukua hii bendera, sijateuliwa kuwa ni kiongozi, sijaambiwa na Waislamu niwe kiongozi. Akachukua bendera akawaambia, ayuhal muslimun, enyi Waislamu, bendera ndio hii, nimkabidhi nani? Waislamu wakamwambia, ya Uthman, anta laha, hiyo bendera ni yako, endelea. Uthman radhiyallahu anhu alikataa, akawaambia, lastu bifa'il, si mimi mwenye kubeba bendera hii, kwa sababu anaelewa katika jeshi la Waislamu kuna watu wanaomzidi katika mambo ya kivita, kuna watu wanaomzidi katika mambo ya uongozi na upiganaji, akiwemo kina Khalid ibn al-Walid. Akamwelekea Khalid ibn al-Walid, amwambia, chukua bendera hii Khalid bin Walid, wewe ndio aula kuliko mimi. Khalid bin Walid amwambia, ya Uthman, lastu biakhidhiha, sio mimi mwenye kuchukua, fa innaka asan fa innaka min al-badriyin, wewe ni miongoni mwa waliopigana Badru, mimi sikuweko katika vita vya Badru. Anamtanguliza Uthman al-Ansari kwa sababu yeye amemtangulia Khalid ibn Walid katika vita vya Badru. Lakini bado Uthman anaelewa kwamba si mimi ninayefaa kushika hii bendera ya kivita. Akawaambia Waislamu, enyi Waislamu, hebu mpeni hii bendera Khalid. Mwishowe akakubaliana, fastalahu ala Khalid ibn Walid, bendera ikamshukia Khalid ibn Walid. Hali nyingine ambayo Muislamu anaweza kubeba uongozi na kuchukua uongozi ni katika hali ambayo Muislamu anahisi na anaona katika nafsi yake ya kwamba ana nguvu, ana muahalat, ana quwwa, anazo qualification ambazo zinamfanya aweze kubeba ule uongozi na yale masulia na yale madaraka. Akishaona hivyo, halitoshi peke yake hiyo, bali kadhalika aone ya kwamba pana pengo ambalo linastahiki pengo lile kujazwa. Pengine wale walioko katika ule uongozi ni watu ambao wanapoteza haki za watu, ni watu ambao wanaharibu masulia ya watu, ni watu ambao hawajali shuun, hali, masulia, kilio cha raia ya wale ambao alitoa ahadi kwao ya kwamba mimi nitaangalia masulia yenu na nitaangalia hali zenu. Walakini inatokea kwamba hayo yanakuwa ni maneno tu ya kuzungumzwa. Baadaye akishaingia katika uongozi, hali inabadilika, inakuwa rabbi nafsi, nafsi yangu, nafsi yangu. Miaka yote inayokuja hakuna masala ya kuangalia raia, wala hakuna masala ya kujali hali za watu na vilio vyao. Sasa huyu ambaye ameona kwamba yeye anaweza kuyabeba yale masulia, anaweza kubeba masulia yale mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawa na jawabu ya kwenda kujibu. Na hali ni kwamba watu wanateseka, watu wananyanyasika kutokamana na ule uongozi unaoendelea. Fala haraja, hapo inakuwa hamna makosa ya yule mtu kujitokeza kusema hebu jamani, nipeni mimi huu uongozi, mimi ndio nastahiki, kwa maana mimi ndiye nitakayefanya 1, 2, 3. Na maneno hayo wanayozungumza Allah subhanahu wa ta'ala huwa ash-shahid, na atakwenda kumhesabu nayo yawm al-qiyama. Na ndio hapa dalili yake tunaiona katika surati Yusuf, aliposema Nabii Yusuf alayhi salam kumwambia yule maliku Misr, ij'alni ala khazain al-ard inni hafidhun alim. Amwambia mfalme wa Misri, ewe mfalme, ij'alni ala khazain al-ard, nichague mimi niwe ndiye kiongozi masul wa khazina za ardhi, nipe mimi utawala wa mambo ya masulia ya fedha, mambo ya mali, nipe mimi. Kwa sababu Yusuf alayhi salam ameona kwamba hali ilivyokuwa ni hali ya dhulma, watu wananyanyasika, watu wanateswa, kwa maana wale walioko katika uongozi ni watu ambao la yastahiqun. Akasema paruanja waziwazi, nijalie mimi ala khazaini al-ard, na akatoa na sababu, hakusema tu hivi hivi, alisema inni hafidhun alim, kwa sababu mimi nitakuwa ni mwenye kuhifadhi mali za umma, niko tayari kubeba masulia hayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena si hilo tu, bali alim, na ni mjuzi wa mambo hayo. Ilmu hiyo kapewa na Allah subhanahu wa ta'ala, bil idafati ila ilmi ta'biri ru'a, pamoja na ilmu ya kutafsiri ndoto aliyopewa Yusuf alayhi salam. Kwa hivyo huyu ambaye amewaambia watu wamteue, masharti ni haya mawili. Kwanza, antakuna dha quwa, na uwe na sababu za msingi kwa nini unajitokeza wewe uwe kiongozi. Limadha? Toa sababu zako kama alizoeleza Yusuf alayhi salam, na ziwe ni za ukweli, na anayeshuhudia maneno hayo ni Allah jalla jalalu, sio wanadamu peke yao. Ukimaliza hapo, uende mbele katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ufahamu ya kwamba hayo ni masuhulia mazito, na ufahamu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kuna dua akiomba, kama fi hadithi Aisha qalat radhiyallahu anha kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi baiti. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa na maneno ambayo alikuwa akiyasema akiwa katika nyumba yangu, Allahumma, ewe Mola, man wuliya min amri ummati shay'an, yoyote ambaye amekabidhiwa, ameteuliwa, amepewa katika mamlaka na madaraka na wadhifa juu ya umma wangu kuwasimamia jambo lolote, wadhifa wa aina yoyote, masulia ya aina yoyote, fashaqqa alaihim, huyo aliyepewa masulia hayo akawafanyia watu mambo yao kuwa ni mazito na magumu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam aomba dua asema, fashquq alai, mtu sampuli hiyo, ewe Mola, nawe pia mfanyie mambo yake kuwa ni magumu na mazito. Waman wuliya min amri ummati shay'an, na yoyote ambaye atabeba katika mambo ya umma wangu, masulia ya umma wangu ya madaraka ya aina yoyote, farafaqa bihim, akawa mpole kwao, akawa ni mwenye kuwajali, akawa ni mwenye kuwasikiliza, akawa ni mwenye kukaa nao na kuangalia mahitaji yao billaili wan nahar, bila ya kuchoka. Farfuq bih, basi ewe Mola subhanahu wa ta'ala, wewe pia mwangalie mambo yake, mtengezee mambo yake, mnyoshee mambo yake, na ufanye mambo yake kuwa sahali. Hadha wa sallu wa sallimu ala man umirtum bi salati wa salami alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ij'alna mimman sama Ramadana imanan wa ihtisaban, waj'alna mimman qama Ramadana imanan wa ihtisaban ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.